Rais mteule wa Marekani Donald Trump amekaribishwa katika ikulu ya White House na rais anayemaliza muda wake Joe Biden kama sehemu ya mkutano wa jadi wa mpito. Mkutano kati ya wapinzani hao wawili katika ofisi ya Oval siku ya leo unakuja baada ya kampeni ya uchaguzi uliojaa mabishano, ambapo Biden alijiondoa katika msimu wa joto kufuatia utendaji mbaya mjadala dhidi ya Donald Trump. Hata hivyo, makamu wake wa rais na mrithi wake kama mgombea urais wa chama cha Democratic Kamala Harris alishindwa na Donald Trump katika uchaguzi wa Novemba 5 kwa tofauti kubwa. Viongozi hao wawili walisimamiana kwa kupeana mikono mbele ya kamera, huku Biden akimwambia Trump kuwa anatazamia mabadiliko ya amani. Anasema, ninatazamia kuwa na mabadiliko mazuri na kufanya kila tuwezalo kuhakikisha kuwa unakaribishwa kile unachohitaji. Biden na Trump walitarajiwa kujadili mambo kadhaa muhimu wakati wa mkutano huu ambao unakuja karibu miezi miwili kabla ya kuapishwa kwa rais mteule mnamo Januari 20 mwaka 2025. Mkutano kati ya Biden na Trump unaashiria mabadiliko makali ya miaka minne iliyopita wakati Biden alipomshinda Trump katika uchaguzi wa rais wa mwaka 2020, ambapo Trump alipinga matokeo ya uchaguzi huo na alikataa kuandaa mkutano wa mpito na Biden na kuhudhuria kuapishwa kwake. Hii ni Mzalendo News.